Ni jambo zima la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti nyuma ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na jambo la upandaji miti. Jambo hili limekuwa ni endelevu, na mimi nikiwa kama Sheikh wa kata ya Kingale nalipongeza jambo hili tukiwa tumeshirikiana na viongozi wa wilaya. Hata kwetu jambo hili tumelienzi katika kata ya Kingale kwa kupanda miti 600, na nimeweza kuifuatilia mpaka sasa hivi miti ile iko hai kwa asilimia zaidi ya 80 kwa namna ya kuiangalia na kuihudumia kwa namna inavyostahiki. Tunachohimiza zaidi kama tulivyofundishwa na Uislamu katika swala la kutengeneza mazingira, kila watu katika maeneo yao waweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini jambo hilo licha tu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni jambo la faida kwetu sisi hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehimiza suala la kutunza mazingira. Mazingira ni afya, mazingira ndiyo neema, mazingira ni amani, mazingira ni kila kitu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi ya amani, nchi yenye utulivu katika kila upande, katika upande wa mimea, misitu, upande wa amani za watu na mambo mbalimbali.
Asante sana. Sisi kama Wanawake na Samia, kitu ambacho tumejivunia kwanza katika zoezi la upandaji miti wa matunda ambalo ni agizo la Mufti wa Tanzania, ni kwamba kwanza tu ule ushirikishwaji tumejivunia sana, kwa sababu ni makundi mengi ya kijamii yaliyoko hapa Kondoa, lakini wametamka au wameliona na wakalithamini kundi la Wanawake na Samia, wakasema tunaomba kwenye zoezi la upandaji miti tushirikiane na Wanawake na Samia. Kwa hiyo tu ushirikishwaji, sisi tumejivunia sana, tumeona tumethaminiwa, lakini tuna furaha sana kwa sababu tunamuenzi mama yetu kipenzi chetu, Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa zoezi hili la upandaji miti ni zoezi ambalo linaendana na kauli mbiu ya mama ya kusema utunzaji wa mazingira kwa wananchi, na hasa tunasema Tanzania ya kijani, lakini sio Tanzania ya kijani, Dodoma ya kijani, sio Dodoma ya kijani na Kondoa ya kijani pia. Kwa hiyo mpaka leo imepandwa miti takriban milioni 25. Kwa hiyo kwenye mazoezi yote haya na Wanawake na Samia tunashiriki.
Uzinduzi wa upandaji wa miti wilayani kwetu Kondoa ambao umefanyika katika ofisi za CCM wilaya ya Kondoa. Tunashukuru sana kushirikishwa katika uzinduzi huu sisi kama Wanawake na Samia, na tutaendelea kushikamana na Watanzania wenzetu katika upandaji wa miti katika halmashauri ya mji Kondoa na wilaya yake. Tutapanda miti kote kunakohitajika na hasa katika makundi maalumu, katika mashule, katika maeneo ya wazi na katika kaya zetu. Tunaendelea kuhamasisha watu wapande miti ya matunda kwa wingi, kwani ina faida nyingi sana katika upandaji wa miti. Na hili zoezi ni katika kumuunga mkono Mufti wetu wa Tanzania, na Mufti wetu wa Tanzania akimuunga Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika upandaji wetu wa miti ili kuweka Tanzania ya kijani, na sisi kama Wanakondoa tunaenda kuiweka Kondoa ya kijani.